Picha ni sawasawa kama giza limetoka na sisi tunakuwa majasiri kufanya tunayotaka yafanya. Watu wengi wanakaa katika giza, na giza linaweza likamaanisha kutokujua, kutokuelewa na kutokuamini. Kuwa tajiri huanzia akilini na sio mfukoni. Na ukitaka kufanikiwa lazima uanze na kufikiria mambo makubwa, kwa sababu kupata fedha nyingi pia ni mambo makubwa. Lakini lazima uamini kwamba unaweza kuwa miongoni mwa matajiri, na lazima uwe na ziada ya juhudi, lazima upende unachotaka kuipata, lazima uwe na mawazo bora na wingi wa nidhamu lazima uvijenge katika maisha yako. Kwa maana nyingine lazima uwe mtu mpya. Na mtu mmoja anaitwa J.R. anasema tulipokuwa watoto hatukulalamikia umaskini tuliokuwa nao, ila tulizungumzia jinsi tutakavyokuwa matajiri siku za mbeleni. Je, wewe unafikiria una uwezo wa kuwa na fedha nyingi? Je, wewe unajiuliza maswali mengi kwamba wewe huna uwezo wa kuwa tajiri, au unasema wewe una nafasi ya kuwa tajiri kama watu wengine? Na hivyo lazima uamini kabisa kwamba una uwezo sawa wa kupata fedha nyingi kama watu wengine, na lakini lazima uwe mtu tofauti, ubadilike kutoka hali ulionayo sasa na mfikira ulizonazo sasa na tabia ulizonazo sasa na kujenga tabia zingine. Wakati umma wa watu wengine wanajiuliza sisi ni nani mpaka tuwe mamilionea, na wewe labda unajiuliza mimi ni nani mpaka niwe milionea, mimi ni nani niwe na maisha bora, mimi ni nawe niishi kwa furaha. Wewe unajiuliza maswali hayo, si ajabu. Na kama unajiuliza maswali hayo, sasa geuza maswali hayo, sema mimi nina sifa ya kufanikiwa kama watu wengine, mimi sina upungufu wowote. Watu hawa ambao tunawaita mamilionea wao hufikiria kwamba wakitoa huduma maalumu, wakitoa huduma kwa watu wengi, basi wanaweza kupata fedha nyingi, na kupata fedha nyingi ndio kuwa milionea. Tusiogope kuitwa milionea, ni kitu cha kawaida, kwa sababu ni swala la kuwa na fedha nyingi tu. Sasa wakati watu wengi wenye vipaji, wengine wana akili sana, wengine wamesoma sana, wanafanya maandalizi ya kujipangapanga kwa muda mrefu ili waweze kufanikiwa, lakini wale wanaoutafuta utajiri kwa njaa kubwa na wenye hamu kubwa ya kuufikia, huwa hawana muda wa kupanga sana. Wanapanga alafu wako tayari kuanza hata katika hatua ndogo, wanajua watakuwa wanajifunza humo humo katika safari. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa lazima uwe tayari kujifunza unavyotaka haraka, lakini lazima uchukue vitendo, kwa sababu vitendo vinaongea kuliko maneno, na unaweza ukajifunza humo humo jinsi unavyoendelea. Kwa wakati fulani mafanikio usifikiri ni moja kwa moja ni mstari ulionyoka. Ndio maana lazima ujue kabisa kutakutana na mambo mengi katika kutafuta mafanikio. Utabidi ujitoe, utabidi ushinde na njaa, utabidi ule kidogo, itabidi usilale usingizi, itabidi ufanye kazi kwa masaa mengi, itabidi uwe mvumilivu. Wakati fulani utaambiwa huna akili, itabidi ufanye kwa masaa mengi, hata uwasahau watu nao wapenda, lakini yote hayo yanakuja kufanyika kwa sababu wewe umekuwa ni mtu mwingine mpya. Kwa kweli mafanikio ni kitu ambacho unakivuta kutokana na ubora ulio nao. Sio swala la kusema unataka kufanikiwa, ni swala la kusema unayo sifa ya kufanikiwa. Inayo sifa inaweza ikakuwezesha ukaingia katika mlolongo wa kufanya mambo makubwa na wewe. Swala hapa sizungumzie elimu, ni sifa maalumu ya kuwa na msukumo mkubwa, ya kuwa na njaa kubwa, ya kufanya kazi kwa masaa mengi, ya kuwa mvumilivu, ya kuwa mstamilivu. Hiyo ndio ninayozungumzia mimi. Sizungumzie elimu kwa sababu kuna watu wengi waliosoma wana maisha ya kawaida tu. Kwa hiyo hapo kuna kitu cha ziada, kumbe lazima tufike mahali tuanze kukiangalia kwamba tunataka kufanikiwa, lakini nini tumekosa. Okay. Kwa hiyo katika mambo ya mafanikio lazima uwe mtu tofauti mwenye kujitoa. Mimi naitwa Patrick Sikayinda. Ukitumia jina la Patrick Sikayinda kwenye YouTube utakuta video zingine nyingi, lakini unaweza ukashare video hii na kulike, lakini pia unaweza ukaingia kwenye mtandao na kukuta mambo.